Tunakuabudu Jehova. Mwambie Baba ninakuabudu. Nakuabudu Baba, nakuabudu. Haleluya. Haleluya. Nakuabudu, haleluya. Mwambie Baba ninakuabudu, sema kwa maneno yako. Mwabudu kwa maneno yako, mwabudu kwa maneno yako. Baba ninakuabudu. Mwambie Jehova ninakuabudu. Baba ninakuabudu mwanao. Baba nakupa miguuni pako. Yesu nanyenyekea mbele zako na kuabudu mfalme wa wafalme. Ninakuabudu Bwana wa mabwana. Wewe tu hakuna mwingine zaidi yako. Wewe tu. Nafanya Baba kujiisha Jehova. Baba kwa watoto wako tunakutukuza kwa Baba. Tunakushangilia kwa Baba.
Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Wewe watosha Yesu. Wewe watosha. Wewe watosha. Oh, wewe watosha Yesu. Wewe watosha. Wewe watosha. Asante Roho Mtakatifu, asante. Asante Roho wa Mungu, asante. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa uwezo wako. Asante kwa katikati yetu. Asante Roho Mtakatifu, asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, asante. Asante watukunyanga, fungua mioyo yetu tulisikilize neno lako. Asante Roho Mtakatifu, asante. Unastahili Jehova. Unastahili Jehova. Unastahili Baba wa wafalme, Bwana wa mabwana. Asante Yesu. Asante Mfalme wa amani. Bwana u sehemu ya rafiki katika safari yangu, utatembea nawe, pamoja na wewe, pamoja Baba, katika jina la Yesu, nalibariki jina lako. Nakutukuza kwa sababu wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, nakutaka. Hufananishwi na chochote. Bariki neno lako Bwana. Bariki neno lako Jehova. Bariki neno lako. Likafaa, likafaa, likafaa. Nyakati zako zote za mwisho. Nakutukuza Baba, nakushangilia. Bariki kila mmoja anayesikia neno hili. Utukufu wako na uwezo wako ukawe pamoja naye. Neema yako Kristo ikamfunike, akatende kazi neno hili.
Sema nakushukuru. Wote tuseme amen. Sema amina. Pigia Yesu makofi mengi mengi mengi. Pigia Yesu makofi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukae. Nawasalimia katika jina la Yesu. Mungu wetu ni mwema na anatupenda. Amen. Mimi nashangaa kabisa mtu anayecheza na wokovu. Nashangaa kabisa mtu ambaye anahimizwa kwa mambo ya Yesu. Nashangaa sana. Yaani huwa anashangaa. Yaani huwa anashangaa kabisa mtu anayehimizwa kwenye mambo ya Yesu. Huwa anashangaa kabisa. Mimi ndio maana nasema hivi, inawezekana watu tumeenda makanisani lakini hatujaokoka. Hatujamuona Kristo uzuri wake. Hatujamuona Yesu utamu wake. Hatujamuona. Na hata ninyi kizazi cha .com nini, hamjamuona Yesu. Mtu aliyemuona Yesu achezi na Yesu. Mtu aliyekutana na Yesu achezi na Yesu. Achezi na dhambi. Achezi na dhambi. Kutafuta jinsi gani azidi kung'ang'ania kwa Yesu. Na sasa hivi nasema nyimbo za zamani tulikuwa tunaimba sisi tumeokoka, haziimbi. Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Mama ung'ang'anie kwa Yesu. Baba ung'ang'anie kwa Yesu. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Yaani ukiimba wimbo unazidi kumng'ang'ania Yesu. Unajua mimi naambia watu kabisa. Wana kama mama Ambrose ameokoka ni mzee. Mimi nimekuwa na miaka 25. Nani ana miaka 25 hapa? Mwenye miaka 25 asimame. Binti mwenye miaka 25. Eh? Kwani nimekuwa nalingana na yule pale? Eh? Nilikuwa kijana, nilikuwa mzee. Eh? Miaka 25, sasa na miaka 63. Sijaangalia kushoto wala kulia. Wala sijawahi kusema nimezini. Wala sijawahi kusingiziwa dhambi ya kuzini kwamba nimetembea na hakuna hiyo. Na sikuacha kuabudu, kila ibada nipo. Na nilikuwa nafanya kazi. Lakini sasa hivi sio mnaokokaje? Mimi hata sielewi. Sielewi. Mnaokokaje? Ibada za Jumatano mbembelezwe, Ijumaa mbembelezwe, fungu la kumi ubembelezwe, kuwa ubembelezwe, kukaa kiroho ubembelezwe, maombi ubembelezwe, mpaka wachungaji hawanenepi. Poleni. Nikubembeleza. Na nikupe siri moja. Nikwambie nisikwambie? Hakuna kazi ngumu kama kuchunga watu ambao wako mwilini. Nikufiche. Yaani kanisa ukikuta watu wengi wako mwilini, mchungaji ana kazi. Ana kazi kabisa. Yaani wako mwilini, yaani matendo ya mwili ni dhahiri, yamejaa ndani yao. Ni kazi kuwachunga. Kwa sababu kila saa unaumia. Kila saa moyo wako unaumia, nimtengeneze huyu, nimsogeze huyu, nimtengeneze huyu, nimsogeze huyu. Lakini watu wote kama wako rohoni, watu wote wamemaanisha kiroho. Mchungaji kafika ni haleluya tu, haleluya anasogeza tu. Ni haleluya watoto wangu, haleluya watoto wangu. Mwambie anaitwa Mama Ambrose. Mwambie mwenzako leo anaitwa Mama Ambrose. Ni mhazina wa jimbo wa mama. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wangu wa jimbo Mama Mabuga kanituma hapa. Mwingine katumwa kwa mchungaji Mbuba, na yeye mwenyewe ameenda kwa mchungaji kwa Lulenge. Kwa tumegawana. Katibu sana yeye ana mkutano leo, anamalizia mkutano. Lakini sisi wote watatu, mimi nimekuja hapa, mkurugenzi yuko kwa Lulenge, mkurugenzi msaidizi yuko kwa mchungaji Mbuba, wote wanategemeza. Amen. Kwa hiyo tuko kazini, ndio maana nimekuja peke yangu. Lakini wanawasalimia sana na wanawapenda sana. Somo la Ni kujiweka tayari, kujiweka tayari, kujiweka tayari. Lakini kama tunasema kujiweka tayari, hebu tusome Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sije mchukua Biblia, sije mchukua Biblia, sije mchukua Biblia. Mimi kama zamani wasifungui Biblia. Vijana wako wapi?
Timotheo wa pili
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia yangu hapa kuna neno limeongezeka hapa.
mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Wa kwanza mpaka wa 4. Timotheo wa pili. Nataka tuangalie maneno, kuna maneno hapo ambayo ni ya kutiana moyo kama kanisa.
Biblia inasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu
Huyo ni Paulo anamaliza Timotheo.
atakayewahukumu walio hai na waliokufa,
Atakayewahukumu walio hai, yaani wa Yesu atawahukumu walio hai na waliofanya nini? Waliokufa.
kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
Anamwagiza nini?
Lihubiri neno, uwe tayari
Unaweka vituo, lihubiri neno.
wakati unaofaa na wakati usiofaa. Karipia, kemea,
Karipia, kemea na kuonya.
kemea na kuonya
Kwa nini?
kwa uvumilivu wote
Kwa uvumilivu wote na nini?
na mafundisho.
Na mafundisho. Kaa kwanza kidogo hapo. Tulia. Paulo anamwagiza Timotheo. Anamwagiza nani? Timotheo. Anamwagiza nini? Anamwambia Timotheo, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usio kufanya nini? Kukaripia, kukemea, kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Wafundishe watu. Tatu. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Paulo anasema hivi, itafika wakati watu watakataa mafundisho yenye nini? Yenye uzima. Ila kwa kuzifuata nia zao, akili zao wenyewe, watajipatia walimu wengi. Walimu wa nini? Watakaowaambia yale tu masikio yao yanataka kusikia. Unajua sababu kanisa sasa hivi nataka liambie vitu ambavyo masikio yanataka nini? Masikio yanataka nini? Kusikia. Yaani kwa ajili ya akili zao zenye utafiti watajipatia walimu makundi makundi. Na sasa hivi maredio yamejaa kibao. Nilikuwa mimi nasikiza taarifa za Tanzania sasa hivi, watu wanauana sio kawaida. Kubakana ndio usiseme. Mambo ya ajabu yanatendeka Tanzania. Lakini nikasema laiti watu wanaotumika kwenye media, wanaohubiri kwenye ma TV, wasingehubiri yale watu ambao wanataka kusikia. Wasingehubiri yale watu ambao wanataka masikio yanataka kusikia. Wangehubiri yale ambayo masikio yanataka kusikia, mauaji yangepungua, kujinyonga kungepungua, dhambi ingepungua. Lakini sasa watu wanahubiri vile ambavyo watu wanataka kusikia. Uhubiri habari ya mafanikio, uhubiri habari, sisemi ni vibaya, ni vizuri, lakini uhubiri habari ya kurudisha si nyota, uhubiri sio habari sio vitu gani, vile ambavyo watu wanataka kusikia na wanashangilia. Utangaza habari ya mafuta, si mafuta na nini na nini na nini. Utangaza habari kwa maji ya asali iliyotoka mwambani Israeli. Watu wanasikia wanataka hiyo asali iliyotoka mwambani Israeli, ambapo yuko ambaye ni zaidi ya asali ambayo ni Yesu, hataki kumsikia vizuri. Wanapatana. Sababu masikio yanataka kile ambacho sikio linataka kusikia, kilichojaa kelele kelele na shangwe shangwe. Hata ukihubiriwa unanyanyuka kwenye vitu unashangilia sawa sawa, lakini hatuwezi kubadilisha maisha yako. Unabaki kama ulivyo miaka yote. Paulo akamwambia Timotheo, itafika wakati Itafika wakati wewe kemea kundi ulilo nalo, kemea, onya, karipia, fundisha. Wasio na masikio utafiti, wasitake kile ambacho tu masikio yake yanataka kusikia. Tena sasa hivi ukitaka kupata injili ambayo ni nzuri, sikiliza kile ambacho sikio lako haitaki kusikia. Kile ambacho kinaingia masikioni mwako na hutaki kukisikia, hicho ndio ukisikilize, ndio chenye manufaa kwako. Haleluya. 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 Ndio chenye manufaa kwako. Kitakusaidia umuone Yesu siku moja. Waimbaji wameimba hapo wakanifurahisha. Wakasema karibu Yesu anarudi. Si ndivyo mlivyoimba? Yesu yuko wapi? Yuko mlangoni. Tunaweza tukaimba kama hadithi, lakini sio hadithi. Ndio halisia na ndio kitu ambacho tunakitazamia kwa hamu sana. Mtu kama mimi ndio shauku yangu. Kama Yesu akinikuta sijafa, sijalala, akinikuta niko haya ninyakue. Ndio shauku yangu. Tangu nilipookoka ndio kiu yangu. Kuna wimbo unasema, natengeneza maisha yangu na Yesu, natengeneza maisha yangu na Bwana, ili Yesu akija anikute tayari, ili Yesu akija anikute tayari. Maisha yatakayotengeneza maisha yako na Yesu. Alafu wokovu. Wokovu sema kimakundi makundi, sema kimakundi makundi. Wokovu sema tulivyo. Usisimame na angalia wenzako wamejaa hapa, unasema huo ndio wokovu, niko na wenzangu. Wokovu ni wewe peke yako. Unajipima wewe peke yako. Sio shamra shamra za wengi. Ni wewe peke yako. Ni wewe peke yako. Unakaa chumbani, unakaa mahali, unajipima na Yesu wako. Natembeaje na Yesu wako? Nikoje na Yesu wangu? Nafanya nini kwa ajili ya Kristo wangu? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hebu kwa Waebrania 10:19-25. Waebrania 10:19 mpaka 25. Nakushukuru Jehova kwa sababu katikati ya mahali hapa na upo. Upata kunitia nguvu. Upo Bwana. Waebrania 10:19-25.
Biblia inasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa
Waebrania sura ya 10 mstari 19 mpaka 25.
basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, ya ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na ukuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu.
Soma.
Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali
Soma vizuri. Ahadi tumenyunyiziwa.
tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi.
Tuache dhamiri mbaya.
Na mlishike sana ungamo la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Yeye aliahidi mwaminifu.
Tukaangalie sisi kwa sisi,
Soma hapo unapopataka.
tukaangalie sisi kwa sisi,
Soma tena. Yao imeandikwa hivi Yakobo mstari ngapi huo?
tukaangaliane sisi kwa sisi
Maana yake unabadilisha. Tukaangaliane sisi kwa sisi
na kuhimizana katika upendo na kazi,
na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri.
wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na tuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa.
Bali tufanye nini? Inakaribia. Amen. Mstari wa na utatu. Tuangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya watu wengine, bali tuonyane, tuonyane, tuonyane. Sasa unakuta mtu anamkuta mwenzake anafanya vitu vioja, anafanya nini? Anafanya vioja na ni mpendo, unaona kabisa anafanya kioja. Badala ya kumuonya, unangoja mchungaji ndio amuonye.
Baada ya kumsaidia unakuja mpaka mchungaji amuone. Na matokeo yake wewe sasa unaenda kueneza kwa wenzake. Hey, wewe acha kabisa. Yaani nimeona kabisa Jeni hivi hivi. Jeni kavaa mpasuo huo. Utapata sio yule binti anayeimba hapa. Kama upo Jeni zamani, simjui mtu hata mmoja hapa. Utapata yule binti unapeleka kwa wengine tena. Unapeleka kwa wengine tena. Unasengenya usengenye. Nauliza, unasengenya usengenye? Wasengenyaji wanaingia mbinguni? Wasengenyaji watanyakuliwa? Wewe umemwona mwenzako hapa sivyo? Biblia imeturuhusu tuonyane. Tufanye nini? Tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kadri muonavyo siku ile inafanya nini? Inakaribia. Inakaribia. Tusaidiane. Tusaidiane. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako leo tunaonyana. Mwambie mwenzako leo tunasaidiana. Amen. Sasa somo letu ni kujiweka tayari. Kujiweka tayari, kujiweka tayari. Neno kujiweka tayari sio kwamba unawekwa na mtu au unasaidiwa na mtu kuwekwa tayari, ni kujiweka tayari wewe. Kujiweka tayari wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, mimi mwenyewe, yule yeye mwenyewe ajiweke nini? Tayari, ajiweke tayari. Soma Waebrania sura 10. Waebrania sura 10 mstari wa kwanza.
Biblia inasema,
Waebrania sura 10 mstari wa kwanza.
basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si nuru yenyewe, na mambo hayo kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima.
Inatosha. Torati ilikuwa ni kivuli cha mambo ya nini? Ya mambo yajayo, si mambo yenyewe. Torati. Usiposhika mstari ya kwanza, utakapoingia ndani utachemka. Kwa lazima masikio yako yasikie. Yapende kusikia kinachojifunza. Torati ilikuwa ni kivuli. Yaani mambo ya Agano la Kale kama vile amesema ilikuwa ni nini? Ni kivuli kinachofunua agano gani? Agano Jipya. Amen. Waebrania 8:5. Waebrania 8 mstari wa 5. Waebrania 8 mstari wa 5.
Biblia inasema,
Soma.
Biblia inasema wapitao mfano na kivuli cha mambo ya mbingu, kama Musa alivyoagizwa na Mungu
Kama Musa alivyoagizwa na Mungu,
alipokuwa tayari kuifanya ile hema,
hema ya kukutania ile mahema
maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Lakini sasa
inatosha. Mungu akamwambia Musa, unapokwenda kujenga ile hema ya kukutania, angalia ufanye kwa mfano ulio na mbinguni. Ile hema ya kukutania ya Musa ni mfano iliyoko wapi? Iliyoko mbinguni. Amen. Ni mfano iliyoko mbinguni, lakini sio kwenye Agano la Kale. Mathayo 5:43 mstari wa 48. Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 mstari wa 43 mpaka 48. Nataka uangalie hapo, tutaingia kwenye hadithi, historia ya wana wa Israeli. Utaangalia kwamba hii vitu historia ya wana wa Israeli na Agano Jipya na mambo ya Yesu yako sahihi kabisa kwenye kunyakuliwa kanisa. Yako, yani yako sawa. Ndoa ya wana wa Israeli na ndoa yetu na Bwana wetu Yesu Kristo viko sawa. Ndio maana kwamba fungua macho ni kivuli, kilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo, eh? Mathayo sura 5 43 mstari wa 48 anasemaje?
Biblia inasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, chukieni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, kwani yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Wapendeni adui zenu.
Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu. Kiwango, kipimo cha kiroho ni kuwa mkamilifu kama Baba yako wa mbinguni alivyo mkamilifu. Yaani huonyesha kuwa wema nani na wabaya. Anaonyesha kuwa na wema na wabaya. Sasa utaenda kusoma mwenyewe. Mimi nikisomaga hapa kuna nifanya niwe mtakatifu. Kuna nifanya nisiwe na nini? Nisiwe na ugomvi na mtu. Kuna nifanya nisiwe na muda kugombana na mtu moyoni mwangu kabisa. Hata kama kaniudhi nakimbilia kusamehe tu. Kwa sababu hakuna jinsi. Hakuna nini? Jinsi. Sasa ngoja andika. Kama unaandika andika. Kabla hatujaingia kwenye somo letu la kujiweka tayari, hebu tuangalie historia ya ndoa ya mababu zetu Israeli. Tunakwenda kuangalia historia ya ndoa ya mababu zetu Israeli. Utajua kwamba Agano la Kale ni kivuli cha mambo haya yanayokuja, haya tulio nayo Yesu Kristo na yanayoendelea kuja. Amen. Kulikuwa na hatua tano mpaka kufika kwenye kilele ndoa hizo. Kulikuwa na hatua tano, hatua tano kufikia kwenye kileleni kwenye ndoa ya wana wa Israeli. Kwanza kulikuwa na mpango wa ndoa. Kijana ameshakuwa mkubwa, nataka sasa aoe. Na ule mpango wa ndoa wa kijana kutaka kuoa ulihusika na wazazi pande mbili. Ulihusika na wazazi pande hizi. Wazazi pande mbili walihusika. Upande wa mwanamke na upande wa nani? Wa mwanaume. Amen. Sasa kanisa linaingia kwenye shida kwa sababu mnatongozana humo kwa mumo tu. Baada ya kuoana mlishatongozana tongozana sana huko. Lakini Israeli ilikuwa inahusika ni upande mmoja, upande wa baba na upande wa binti. Amen. Alafu akishapata binti ambaye anafaa kuolewa na baba, akapata binti anaweza kufaa kuolewa na kijana wake, inafika hatua kwenda kuvikana pete. Engagement. Kuvikana nini? Pete, hatua pili. Anachukua kijana na wazazi wake wanafanya misherehe, anamvika pete yule binti kwamba nimeshamchumbia huyu ni wangu, nimeweka agano nalo la pete. Na ndio maana nikikufundisha lilikuwa halivunjiki kirahisi, lilikuwa halivunjiki. Ukishamvika binti wa Israeli pete haikuwa inavunjika kirahisi. Kuna sadaka kama unavunja, kuna sadaka ambazo utatoa, lakini uko sasa kwa sababu muda hakuna. Kwa hiyo ile pete kisha vikwa, pete ile imevikwa, inakuja hatua ya tatu. Kipindi cha tatu ni kipindi cha maandalizi kati ya kuvikwa pete mpaka kuja kufunga nini? Kufunga ndoa. Amen. Na hicho kipindi kiwa kinachukua mwaka mzima. Akishamvika pete, maandalizi ya kuja kuoa yalikuwa yanachukua mwaka mzima. Mwaka mzima. Kipindi cha nne ni sherehe ya ndoa. Ndoa inafungwa. Kipindi cha tano ni sherehe ya ndoa ya kula na kunywa kwa muda wa miaka 7. Yaani wakishafunga ndoa ni muda wa miaka 7. Bwana harusi na bibi harusi wanakula tu. Miaka mingapi? Na ni sherehe hizo ya mababu wa Israeli. Miaka 7. Sasa kwa wale watu wanaosoma Ufunuo, wanaojua nyakati za mwisho, tuenda kwa mbinguni miaka mingapi? Yesu anapolinyakua kanisa toka miaka mingapi? Miaka 7. Mitatu na nusu tunapewa taji zetu. Mitatu na nusu tunakula ubwabwa kwa si upo, sijui utajua mwenyewe. Hiyo miaka mitatu na nusu ya kwanza sisi tunapewa kazi, tunapewa taji. Huku duniani wanaona raha, wanataka kwamba kunyakuliwa kwa kanisa sio tabu kwao. Baada ya miaka mitatu kisha sisi tunasherehekea kule, wao wanaanza kupigwa mapigo ya hali ya juu. Ole wako utakayebaki. Kama nimekufundisha somo hili, ole wako. Utajiokoa kwa damu yako mwenyewe, unacheza na wokovu. Lakini bila usiko kwa na wao ilikuwa ni miaka 7 wanasherehekea kufunga ndoa kwao. Sherehe ya kula ubwabwa, yani wanasherehekea binti baba kaoa, mtoto wake kaoa, wanasherehekea miaka 7.
Sasa mimi siwezi kufundisha vipindi vyote vilikuwa tunafanyaje kwa sababu ya muda, lakini nafundisha kipindi cha maandalizi, yani engagement mpaka sherehe ya ndoa. Kutoka kwenye ile umevikwa pete mpaka kuja kwenye nini? Kwenye sherehe ya ndoa. Kipindi hiki cha maandalizi kilidumu kama mwaka mmoja, nimekwambia. Cha maandalizi mwaka mmoja. Binti kashavikwa pete, yuko kwao, kijana yuko kwao. Amen. Na si bwana harusi wala si bibi harusi aliyekuwa anajua kuwa ndoa ingefanyika lini. Aliyekuwa anajua muda halisi wa bwana harusi angekwenda kumchukua bibi harusi alikuwa ni baba yake bwana harusi peke yake. Bwana hakujua kabisa atafunga ndoa na binti huyo aliyemvika pete lini, hakujua, na hawakuruhusiwa kuonana. Amen. Amen. Hawakuruhusiwa kuonana. Niseme nisiseme? Hawakukaribiana watekenyane. Sasa hivi ndio maana mnaanguka dhambini. Wengine wanaolewa wameshatekenyana. Uongo kweli? Uongo kweli? Alafu wazazi mnamdanganya. Mnamdanganya Yesu afu nilala kwenye ndoa zenu. Hawakugusana wala akishafika pete ni nyumbani kwao, binti anabaki kwao, hawaonani mpaka siku ya ndoa. Hawaonani. Amen. Wewe ni Jehova unatenda mambo ya ajabu mno. Hawaonani, hawaonani kabisa, hawaonani kabisa, hawaonani. Hawaonani. Kwenye kipindi cha pete mpaka ndoa. Aliyekuwa anajua ni baba wa bwana harusi watafunga ndoa lini? Mathayo 24:36. Mathayo 24:36. Mathayo, andika hapo nasoma, andika kama unaandika. Mathayo 24:36, Matendo ya Mitume 1:6-7, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 wa 7, Marko 13:32. Sasa weka bracket 24 mpaka 32 vile vile. 24 mpaka 32. Nachagua cha kusoma. Tusome Mathayo. Tunaweza kusema tusome Mathayo 26, 24, 36. Aliyekuwa anajua ni baba yake bwana harusi tu kwamba ndoa itafungwa lini. Soma.
Mathayo 24 mstari wa 6.
36. Ukitaka unaweza kusoma kuanzia juu huko,
Biblia inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
Walakini habari ya siku ile hakuna ijuaye, wala malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Hakuna anayejua siku ya kurudi Yesu kuchukua kanisa. Yesu mwenyewe akasema hakuna anayejua. Akasema hata yeye mwana Yesu hajui. Ni neno sio neno? Nauliza, ni neno sio neno? Ni neno au ni maneno? Ni neno. Hata Yesu anasema malaika hawajui, mimi mwenyewe mwana sijui. Anayejua unyakuzi wa kanisa ni Mungu Baba pekee. Itika Bwana wewe. Ni Mungu Baba mwenyewe pekee. Amen. Amina wa mama. Ni Mungu Baba pekee yake ndiye anayejua. Na kwenye harusi ya Israeli anayejua kwamba wanaenda kufunga ndoa ni nani? Ni Baba pekee. Kijana hakujua, mama hakujua, jirani hakujua, shangazi hakujua, nani hakujua, ni Baba pekee ndiye anayejua kama kijana wake anaenda kumchukua bibi harusi. Bibi harusi mwenyewe hakujua anafunga ndoa lini, hakujua. Hakujua. Amen. Na sisi hatujui unyakuzi, anayejua ni Mungu Baba. Ni lini ataamuru Yesu aje achukue kanisa lake, achukue bibi harusi wake? Wewe kama unajisahau wewe ni mke wa Yesu, wewe ni mke wa nani? Sema mimi ni mke wa Yesu. Na wewe mwanaume sema mimi ni mke wa Yesu.
Mimi ni mke wa Yesu.
Wewe ukikataa unashirika na Yesu. Kwa sababu sisi sote ni mabibi harusi wa nani? Wa Kristo. Wote, hakuna cha mwanamke wala mwanaume. Wote ni mabibi harusi wa nani?
Bwana ni mmoja tu ambaye ni nani? Ni Yesu peke yake. Yesu peke yake. Yesu peke yake ndiye aliye Bwana. Wengine wote ni bibi harusi. Sema amina. Kama hutaki shauri yako, lakini sikio utaona, ukibaki ndio utajua mwenyewe. Kwa hakuna anayejua, ni Mungu Baba peke yake atanyakua lini kanisa. Yesu akasema mwenyewe. Soma Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 1:6-7. Tukimaliza hapo tunaenda nyingine. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka 7.
Nasema, basi walipokutanika
Walipokutanika Yesu anapaa kwenda juu, Wakamuuliza Yesu wakisema, je,
wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira,
Yesu akawaambiaje? Si kazi yenu kujua nyakati wala majira.
bala Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Ndio imeishia hapo.
So ukiendelea mpaka mbele, si nyakati yenu kujua ni lini mimi nakuja kutafuta si ufalme, kuwarudishia ufalme ufalme. Si nyakati yenu, Baba aliweka. Ni Baba mwenyewe ndiye anayejua. Amen. Utaongezea ile Marko 13:13 utakuwa na kusoma. Kwa hiyo tunaona kwamba hakuna hata kurudi kwa Yesu, hakuna anayejua, hata Yesu amekataa ya kwamba hajui kinachoendelea isipokuwa ni Mungu Baba pekee. Na harusi hana Israeli, hakuna anayejua binti anaolewa lini, kijana anaoa lini, isipokuwa ni Baba pekee yake. Ndio maana agano la kale ni kivuli, kilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Wana walifanya vitu kufuatana kanisa litakavyokuwa. Amen. Ndio maana Musa akaambiwa ijenge hema kwa mfano ulivyoona mbinguni, ulivyoona mbinguni. Usijenge tofauti. Kwa sababu ile hema unayojenga ni kivuli cha mambo yatakayokuwepo huko mbinguni baadaye. Sema amina. Sema amina. Kwenye kipindi hiki cha kuvikana pete mpaka kwenye ndoa, bwana harusi alishughulika kuandaa makao. Kazi ya bwana harusi. Kazi ya bwana harusi haikuwa kupiga simu, halo, umelalaje usiku nimekuota, si ulikuwa nimekuona. Haikuwa kazi yake hiyo. Amen. Yeye alikuwa kwao anajishughulisha kujenga makao. Yule binti atakapoamriwa na baba kwamba twende ukaoe, hakuna na nyumba nzuri, hakuna na vitu vizuri ndani, amejiandaa vizuri. Sasa mlaze chini binti wa watu, sasa fanya nini sasa na watu, sasa hata sahani hamna, hata nini hamna. Juzi hapa nilikuwa na, unajua kwa nini nimecheka? Juzi hapa nilikuwa nasaidia ndoa ya mtoto wangu, alitoka kanisani kwangu akaolewa na Pentecost. Sasa imeleta hitilafu. Imeleta na ina historia. Alipochumbiwa alimkataza asiniambie. Alikuwa ni msichana wangu wa kazi na anasali kwangu. Wakamkataza asiniambie kwamba amepata mchumba jirani. Ukimwambia tu hiyo ndoa inaharibika, na kweli si ajabu ingeharibika kweli. Kweli ingeharibika. Sikufichi ingeharibika angeniambia. Kwa sababu hatuendi kwa kumbahatisha Mungu. Hafanyi vitu vya kumbahatisha Mungu. Kama angeniambia kweli ingeharibika. Kwa sababu mimi mtu akija kila mchungaji, naomba unisaidie nimepata msichana, nataka nimuoe, naulizaga anaitwa nani jina lake? Anaitwa Furaha. Furaha, Furaha. Haya, asante. Sasa usijali. Mimi naenda kuomba. Siombi maneno mengi. Baba, katika jina la Yesu, ikiwa ni mapenzi yako waoane. Lakini ikiwa sio mapenzi yako, ninafuta katika jina la Yesu. Amen. Nimesha si pigi magoti nafunga nafunga. Yaani mpaka nifunge ndio Mungu asikie. Haina hiyo. Haina hiyo. Kuna kijana mmoja. Kwanza sio kijana, mwanangu tu mwenyewe, mwanangu wa kuzaa. Nileta kwanza mchumba huyu hapa. Mchumba huyu mama, huyu mchumba nataka nimuoe. Nikasema ngoja niingie chumbani, kaika hivi baba, kweli huyu ni mchumba wake au? Huyu ndio mke wake kweli baba? Akaniambia sie.
Wanasema nini? Yaani ni hapo na hapo Yesu anajibu, sema amina. Hapo na hapo, acha kucheza na dhambi. Yesu yuko karibu sana. Ni hapo na hapo anajibu tu. Ukishakuwa na Kristo, unaye Yesu, wewe mkumbatie, penda kufunga, penda kutafuta, kusoma neno, kaa naye, tafuta utukufu wake, uwepo wake. Unakuwa karibu naye. Sio kutungua. Nikamuuliza, akaniambia wa kwanza. Nikamwambia mwanangu, huyo sio mke wako. Ah, mama hamna hizo. Nikamwambia kweli huyo sio mke wako. Lakini labda kashaniambia sio mkeo. Haya mama, wameenda vimekufa. Akaniletea mwingine, mama sasa nimepata mwingine, huyu yenyewe hamna utani hapa. Kwa sababu mimi unatania. Nikamwambia anaitwa nani? Akaniambia fulani. Nikaingia chumbani. Nikamwambia baba, huyu ndio mke wake kweli wa kudumu na huyu mwanangu ndio mke wake au? Akaniambia sio wa kwako. Nikamwambia mwanangu, hata huyo sio wa kwako. Kama ile iliyoharibika ile na inaharibika, sio kwako. Sasa yani hapo sasa mama, wala sio Mungu wako huyo, isipokuwa ni sauti lako mwenyewe. Nikamwambia haya, hamna shida. Kama alizaliwa kwani kuna ubaya gani? Au uchumba umekaa muda mrefu. Unajua muda mrefu? Hawaoani. Mpaka kawa mbunge. Wameanza hadi wao uchumba ulianza amemaliza chuo kikuu. Akaenda mpaka akapata kazi, akapata kama mbunge. Ikaisha miaka 5 ile, haja ile mwaka wa mwisho wa 5 anataka apeleke posa. Tena kimtumia Mbatia, tunafahamu Mbatia? Ndio awe mshenga. Ila anafungua simu ya yule binti wako Dodoma. Anafungua ile simu ya yule binti pap, akakuta sio alikuwa amekumbatiana na mvulana mwingine, mimi sijui wewe hujui. Wanajua wenyewe, ngoja wapigane. Niambie huyu ni nani, niambie huyu ni nani. Piga kweli, yaani piga kweli. Unajua hajaokoka. Piga kweli kweli. Piga. Binti kakimbia. Kakimbia Musoma. Musoma kamfuata Musoma. Huko ndani akakuta message zile zile tena za yule jamaa. Nimetoka kupiga Dodoma, message tena. Huko ndo wakakutana kweli kweli wakakimbizana. Aliporudi sasa anabembeleza, mama nibembeleze yule binti anitaki. Kama kwanza wewe katika wanaume ambao ufahamu wako ni mdogo, utampigaje mwanamke hujamuoa? Nikamwambia mimi hata kama ukipiga chote hicho hujamuoa, alafu unampiga, hata kubali kuolewa na wewe, yeye chizi. Sio kosea sana mwanangu, lakini mimi najua Mungu aliniambia sio mke wake. Kwa hata kama ni kwa vurugu, hata kama kwa hata malaika akisema wapiganishe ngumi wapigane ili tu asio, kwa sababu sio. Choka Mungu akasema uongo. Sema amina. Vikafa amekuja kuwa mwanamke mwingine kabisa ndiye aliye naye. Kwa kama huyo naye angenishaurisha kweli inawezekana wasingeoana. Amen. Nikupe shuhuda tena. Kuna kijana mwingine kanisani kwangu alikuwa akiniletea, mchungaji, naomba baba katika Yesu. Kama ni mapenzi yake awe, kama si mapenzi, asio, naomba yuko hapa hapo, naambia nenda tu mwanangu, kama mapenzi utaoa, vinakufa. Siku ya mwisho anaenda kupeleka barua ya uchumba sasa kwa wazazi wake na shemeji yake. Nabii kutoka mbali. Sema nabii kutoka mbali. Sasa tumetumwa na Bwana. Anakuja kwa shemeji yake. Tumetumwa na Bwana. Una mtu anaitwa Baraka. Una mtoto anaitwa Baraka? Anasema ndio. Yupo anaitwa Baraka. Sasa huyo Baraka anachokwenda kukifanya sio mapenzi ya Mungu. Na mnataka kwenda kukifanya leo sio mapenzi ya nani? Asiende kabisa. Barua irudishwa kabatini. Barua irudishwa wapi? Kabatini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo alimkataza usimwambie. Ukimwambia inavurugika. Kwa hakuniambia. Na sikia tayari si wameshatoa mahali sio nini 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 nini. Na wewe ukishafika hatua hiyo hata ukiniambia wala havinihusu. Havini? Umeshatoa mahali, unaniambia vinanihusu, havinihusu, nenda kaolewe, nenda kaoe. Sasa juzi anakuja kuniuliza kuniletea kesi, kimeumana. Kimefanya nini? Kimeumana.
Wamekuja sasa kwangu. Yes. Nikamuuliza binti, ndicho nachotaka kuongea. Mwanaume alikaa anaandaa makao kwa ajili ya mke wake. Alina binti atavaa nini? Atakula nini? Atavaa nini? Mwaka mzima alikuwa akiandaa jinsi gani bibi harusi wake aweze kustarehe. Hakuwa anapita pesa, sio anapiga miziki, sema hakuna. Sasa nikamuuliza, kwanza kwa nikuulize mwanangu, hivi huyu mume wako alipokuoa ni zawadi gani aliyokupa? Alicheka mpaka akaa chini. Akaniambia zawadi ya kwanza aliyonipa na ya mwisho mama. Nikasema ni mtindi wa maziwa. Nikasema hiyo kali. Wakaangaliana wao wenyewe wakacheka. Bali kwa swali wote wapo. Wakakaa wakacheka. Nikamuuliza swali jingine, ulipoolewa hukukuta na doti tano, doti tano, doti tano, tano, sita, gauni chini vitambaa ameandaa ukuta. Sasa mama mpaka leo sijui nguo yake. Kama upo hapa. Kama upo hapa ni kituko. Ni nini? Ni kituko. Nilicheka moyoni nikasema hapo kazi. Nikamwambia binti, inabidi usimame na Yesu kweli kweli. Ndio yako yeye. Alafu uwe na moyo wa kusamehe, vingine sisemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alikaa anaandaa makao. Soma Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yohana 14. Hivi tunaenda mpaka wapi? Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Lakini huku mwisho atakupa maandiko tu. Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Biblia inasema Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, jiaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Basi mimi nikienda niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Nikienda niwakaribishe kwangu. Mwepo. Yesu alipopaa alienda kuandaa nini? Makao. Kaenda kuandaa makao ili atakapokuja kutuchukua tuwe pamoja naye kwenye makao yake. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Huyo ni bwana harusi wetu. Bwana harusi wetu ameenda kuandaa makao, anatungoja. Anatungoja. Na ndivyo kwa maana kijana Israeli alipochumbia msichana na kumvika pete, ule muda mwaka mmoja aenda kuandaa makao. Anakujenga nyumba, kuandaa vitu kwa ajili ya bibi harusi. Sema amina. Sasa kwa na Yesu anaenda kuandaa makao. Hiyo ndio kazi ya bwana harusi. Kazi ya bwana harusi mtarajiwa ilikuwa ni kuandaa nini? Ni kuandaa nini? Kazi ya bibi harusi katika mwaka mmoja huo. Bibi harusi alikuwa anajiandaa mwenyewe kwa ndoa inayokuja kwa mambo kama matatu hivi, matano. Bibi harusi. Bwana harusi ameondoka, ameenda kuandaa makao, kisha mvika pete. Sasa tuna pete ya Yesu, uongo kweli? Tuna pete ya nani? Tuna pete ya nani? Tumevikwa pete na Yesu. Katununua kwa vitu vya thamani sana. Ametoa mahari gharama kubwa sana, bali damu yake kutununua sisi kama kanisa. Amen. Mahari yake ni damu yake mwenyewe. Katuvika pete, ameenda juu. Dakika zetu sisi ni nini hapa? Kama bwana harusi, bibi harusi wa Israeli alivyokuwa, alikuwa anajiandaa, alikuwa anajiandaa, alikuwa anajiandaa kwanza. Alikuwa anachunguzwa usafi wake, anachunguzwa usafi wake. Bibi harusi alikuwa anachunguzwa usafi wake. Wanamchunguza, ametulia katika mwaka wa engagement ule, mwaka mzima ule ametulia au nikiruka njia? Na kama angekuta anaruka njia, pete ingevunjika. Wanamchunguza kwa anaishije usafi wake wa kiroho na kimwili yukoje. Kazi ya pili, alikuwa anajitakasa na kujiweka wakfu. Alikuwa anajitakasa na kujiweka wakfu au kuwa mtakatifu. Alikuwa anajitakasa au kuwa mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 mpaka 3. Soma hapo. Alikuwa anatunza utakatifu. Anatunza utakatifu wake kama binti. Hachezi na dhambi. Waraka kwanza Yohana 3:1 tu. Waraka kwanza Yohana 3:1 mpaka 3.
Yes. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Na ndivyo tulivyo.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye.
Ulimwengu haututambui.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, haijajulikana,
haijadhihirika bado tutakavyokuwa,
haijadhihirika bado, itakavyokuwa, haijawekwa wazi, haijawa wazi.
lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tunamuona kama alivyo.
Tutafanana naye, maana tutamwona kama alivyo.
Na kila mwenye matumaini haya katika yeye atajitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Mwenye matumaini katika yeye hufanya nini? Hujitakasa.
Kila atendaye dhambi afanye uasi.
Inatosha. Inatosha. Kila mwenye matumaini ya kumwona Yesu atakapodhihirishwa, atakapowekwa wazi, atakapokuja kunyakua kanisa, kila mwenye matumaini atakuja kuchukua kanisa lake. Kila mwenye matumaini hufanya nini? Hujitakasa, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Yeye ni mtakatifu. Yeye hatachukua mtu anayecheza na dhambi. Chochote kilicho kinyonge hakitaingia. Amen. Nisikilizeni wapendwa wa Mungu, watoto wa Mungu, msichukulie wokovu ni dini. Wokovu sio dini. Wokovu sio nini? Sio dini. Sio madini tulikotoka. Sio madini tulikotoka. Tunaungama kila Jumamosi. Tunaungama sio kila dini. Unatoka padri unamwambia padri nimezini. Umezini na nani? Nimezini na Hamisa. Anakuuliza anakaa mtaa gani? Anakaa mtaa wa Kongo. Nyumba namba ngapi? Nyumba fulani. Hapa nakupiga kwenzi kichwani. Ko, usirudie. Kwa sababu na yule Hamisa ni wa kwake wa nyumba hiyo. Ni wa kwake, umezini naye na wewe. Sio hivyo. Mtu aliye anataka kumwona Kristo hujitakasa. Hujitakasa kwa sababu yeye ni mtakatifu. Nilikwambia kanisa litaka kusikia yale masikio sio taka kusikia. Hakuna anayesema amina. Hamna anayesema amina. Wewe tumeomba tuonyane, tusaidizane, tutiane moyo. Wokovu sio dini. Wokovu sio dini. Wokovu ni utakatifu. Ni kulinda utakatifu kuliko kitu chochote. Ni kujihadhari na dhambi. Dhambi ikimbie kama ukoma. Bibi harusi alikuwa anajilinda. Dhambi ikimbie kama ukoma. Dhambi ni dhambi. Sio kama ongea. Nasema kwa kweli kama bwana baba na mama. Sasa wawili watwaliwa, mmoja abaki, mwingine wamelala kitanda kimoja. Mmoja atwaliwa, mwingine afanye nini? Anabaki. Nikasema hao watu watakuwa kama ni mtu na dada yake. Mtu na nani? Mtu na nani? Na dada yake au mtu na kaka yake, lakini mtu na mke wake. Mtu na nani? Mmoja kutwaliwa, mwingine abaki. Ni rahisi? Ni rahisi mwamsha naye lala ajibu hilo swali. Tena kama ni mwanaume ajibu na mwanamke aliyeolewa. Ni rahisi mwanamke atwaliwe, wewe ubaki. Mama atwaliwe, wewe baba ubaki. Ni rahisi? Kwa sababu sisi tunajuana, uongo kweli? Uongo kweli? Tunafahamiana. Sababu nimefundisha mahali wakaanza wakana niangalia macho. Nikamwambia ndio kama yule baba, wewe kuniachia matumizi. Unapenda kula nini? Wewe hapo Yesu anashuka, mnaondoka. Mnaondoka. Amuondoka. Utakatifu. Alijitakasa na kujiweka wakfu au kuwa mtakatifu. Alilinda utakatifu, hakucheza na dhambi. Hakucheza na dhambi.
Na dhambi. Waebrania 12:14. Waebrania 12:14. Soma. Waebrania, soma haraka. Waebrania, soma. Kuna maandiko mengine nitakusomea, mengine nitakupa.
Mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Tafuteni kuwa na bidii kuwa na amani na watu wote,
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana.
asipokuwa. Tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna atakayemuona Yesu asipokuwa nao. Hakuna atakayemuona Yesu asipokuwa. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa bibi harusi alikuwa anatafuta utakatifu, anajilinda. Ya tatu, alikuwa anatengeneza vazi ya harusi yake ili ahakikisha analipamba vizuri, sio ya tatu, ya tano, ya nne. Analipamba vazi yake ili siku ya harusi apendeze mpaka bwana harusi afurahie. Alitumia masaa mengi kujitengeneza, kulitengeneza vazi muda mwingi. Ufunuo 19 mstari wa 7 mpaka 8. Ufunuo 19. Nitaka nikuonyeshe hapo, utakuwa umeshajua kujiweka tayari. Kwa mfano huo tu.
19 mstari wa 7.
19:7-8.
Biblia inasema, na tufurahi tukashangilie,
Na tufurahi tukashangilie,
tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja, imekuja, na mkewe amejiweka tayari,
tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari,
naye amepewa kuvikwa kitani nzuri
na amepewa kuvikwa kitani nzuri
ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
ing'arayo sana. Kwa maana kitani aliyovaa bibi harusi wa Yesu, kitani safi hiyo ni matendo ya nini? Ni matendo ya nini? Ni matendo ya nini? Ni matendo ya nini? Ya watakatifu. Hilo ndio vazi lako. Kwa bibi harusi wa mwana wa Israeli alikuwa analiandaa lile vazi ili anapotoka, wao ulikuwa huwezi kununulia vazi yote kwenye duka, si unaandaa mwenyewe, unaandaa mwenyewe. Na ndivyo ilivyo matendo yako, maisha yako, hayo yanayosababisha uwe na vazi ya kuonyesha nani? Kristo. Kwa sababu wokovu ni vazi. Matendo yako unayoyatenda wewe, maisha unayoyaishi, kazi unazozifanya, huduma unazofanya, unatengeneza vazi yako la kumwona nani? La kumwona Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wokovu sio dini. Unajiandaa mwenyewe kumlaki bwana harusi. Amen. Kurudi kwa Yesu kutakuwa kama siku za Nuhu. Kurudi kwa Yesu kutakuwa kama siku za nani? Za Nuhu. Amen. Mathayo 24:37-47. Wasomaji wote wametoka nje. Mathayo 24:37. Kurudi kwa Yesu kutakuwa kama siku ya nini? Siku za Nuhu. Amen. Mathayo 24 mstari wa 37 mpaka 41.
Biblia inasema,
Soma haraka haraka, watu wamechoka.
kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Yes.
Kwa kuwa kama vile zilizokuwa kabla, kama vile
Soma hivyo hivyo tu. Twende roho.
inasema Biblia, narudia, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo utakapokuja kuja kwake mwana wa Adamu.
Kwa kuwa kama vile siku zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa,
Watu walikuwa wanakula na kunywa, wakioa na kuolewa. Na kama hapa mnaolewa, mnaoana sana, mnatimiza andiko.
hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja
Wasitambue hata gharika ikaja.
ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Ndivyo kutakapokuja kuja kwake mwana wa nani?
Wa Adamu.
Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Basi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Kuja kwa Yesu ni kama vile ilivyokuwa wakati wa nani? Watu walikuwa wanakula na kunywa. Nuhu anatangaza, jamani, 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 jamani. Anatangaza mna watu wanacheka. Anawaonya dhambi za wana kawaida. Ama lakini gharika ilipokuja, walikuwa kwanza kule yeye Nuhu tufungulie, akasema sina uwezo. Ndivyo inapokuja Bwana, inataka mtu uliokoka usijisahau. Mwambie mwenzako usijisahau. Usijisahau mpendwa, usijisahau. Usifurahie mambo ya dunia haya, kuna kurudi kwa Yesu. Amen. Matendo ya Mitume anasema sura 15 ile kama sura 16 anasema ni kama kufumba na kufanya nini? Na kufumba kurudi kwa Yesu. Kufumba na kufumbua kanisa limeondoka. Ni kufumba na kufumbua. Lazima mtu uwe amejiweka tayari kama bibi harusi wa Israeli. Alikuwa amejiweka tayari, hajui saa ya kuja kufunga nini? Kufunga ndoa, hajui. Anakaa wakati wote taa yake inawaka moto, iwe ni usiku inawaka. Iwe ni usiku chumba chake hakizimi moto, hakizimi taa. Chumba cha bibi harusi wa Israeli kiwa kizimi taa. Saa zote kinawaka, maana hajui lini watakuja, watakuta ni giza. Anawasha taa mchana, anawasha taa usiku, anawasha taa, maana hajui wakija wasikute giza. Kwa hata wewe, hata mfano wewe wanawali wangapi? Wanawali 10. Wanawali 10, watano wapumbavu, watano wenye nini? Wenye busara. Ukimaliza pale 25:1 mpaka 13 unaenda kusoma Mathayo. Anasema jiwekeni tayari kwa sababu sio dhani mwana wa Adamu. Yuacha, jiwekeni tayari. Saa sio dhani. Jiwekeni tayari. Saa sio dhani. Yesu alipofundisha kuwa tayari kwa ajili ya siku ya mwisho ya mambo ya milele, alitumia maneno kama kuwa tayari, uwe macho, uvae utayari. Akatumia maneno kama hayo. Uwe macho, uvae utayari. Amen. Hebu soma, nakupa maandiko haya yanayokuambia uwe macho, kuwa tayari. Sasa usio dhani mwanadamu yuacha. Jiweke tayari wewe mwenyewe. Sasa usio dhani Yesu anarudi. Alikuwa anaongea kabisa, mimi sijui saa wala siku wala muda, lakini saa tangaza Baba kaniambia kwamba nije nichukue kanisa. Kwa hiyo jiwekeni nini? Tayari. Mtu uliokoka usijisahau. Unarukaruka, unakula, unacheza, unafurahia, lakini kwa moyo wako uko umejiweka nini? Tayari. Hebu soma ile Marko 13. Mengine tutaenda kusoma. Kama nataka kusoma maneno kwamba jiweke tayari, Mathayo 24:42 mstari wa 44, andika utaenda kusoma mwenyewe. Mathayo 25:10-13. Ni maandiko yanayokuambia jiweke tayari. Kama bibi harusi wezi alivyokuwa anajiweka nini? Tayari. Jiweke tayari. Tuonyane, tusaidizane. Tusijisahau kwenye mambo ya kiroho. Mathayo 24:42-44, Mathayo 25:10-13, Marko 13:35 na 37. Hiyo soma. Soma alafu maandiko huyo.
Biblia inasema Marko 13 30 na ngapi?
Na 5 na 37.
Biblia inasema kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba.
Kesheni basi.
Nitarudia. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au wakiapo jimbi,
Hamjui.
au asubuhi, asije akawasihi ghafla akawakuta mmelala.
Mmelala.
Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni.
Kesheni. Alitoa mfano wa Bwana, lakini yeye ninaowaambia Yesu anasema kesheni, maana hamjui atakuja saa 8, atakuja asubuhi, atakuja mchana, atakuja. Lazima kama kanisa tuwe tunakesha. Unajua Petro anafurahisha sana. Kusoma Petro anasema hivi, watu wengine wanasema kwamba tangu mmehubiri Yesu anarudi. Iko kwenye Biblia. Mbona hajarudi? Mbona hajarudi? Iko kwenye Biblia. Na hata si kanisa tunajisahau.
Anarudi, mbona harudi? Na kwamba nini? Kukesha, ujiweke tayari wewe mwenyewe, unajiweka tayari wewe mwenyewe. Amen. Amen. Mathayo 24:46. Nisomee Mathayo, Ufunuo 16:15. Ufunuo, maneno ni mengi sana. Yesu ametoa mifano hiyo na kuonya. Jiwekeni tayari. Kesheni maana hamjui saa wala siku ajapo mwana wa Adamu. Kesheni. Maneno mengi, jiwekeni tayari, kesheni.
Ufunuo 16:15. Ndio hivyo hivyo.
Soma.
Tazama naja kama mwivi.
Tazama naja kama mwivi.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake,
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake,
asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Basi.
Kesheni basi, maana hamjui siku wala saa. Hebu rudia tena mstari. Ufunuo 16:15.
Tazama naja kama mwivi.
Anakuja kama mwizi.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake.
Anakuja kama mwizi. Kwa sababu hata mwizi anapokuja hampi taarifa mtu kwamba leo nakuja kukuibia. Unashika geti lishabomolewa. Wametumia vifaa gani hujui. Walishaingia na wameiba na wametoka. Hakupata taarifa. Kama angepata angekesha. Sababu kama ametoka. Kama mwenye nyumba angelijua kwamba ni siku kuibiwa angalikesha. Asingeacha nyumba yake ibiwe. Lakini hakujua. Na ndivyo ilivyo mambo ya kiroho. Kesha. Kesha katika moyo wako. Na kukesha ni kuiogopa dhambi. Ni kutokucheza na dhambi. Amen. Hamtaki. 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 Kesheni ni kutokucheza na dhambi. Acha dhambi. Acha kucheza na dhambi. Acha kucheza na ujana. Kama umeokoka kweli. Acha kucheza na ujana kama umeokoka. Maanisha. Acha kucheza na dhambi. Kukesha ni kuacha kucheza na dhambi. Moyo wako unaweka sawa. Moyo wako unamjaza Kristo. Heri wenye moyo safi watamwona Bwana. Moyo wako unakagua kila saa. Umejaa vitu gani? Na waza nini? Na mtafakari nani zaidi ya Yesu? Amen. Amen. Ujumbe wa kujiweka tayari sio kwa wasioamini, ni wale waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Sasa mambo yatakayo kusaidia kwanza ni kutunza utakatifu. Tunza utakatifu. Ni kumpenda Mungu kuliko chochote. Ukitaka ukeshe, mpende Mungu. Umpende Mungu kwa moyo wako wote, hapo unakesha. Lakini kama kuna kitu kinachukua nafasi zaidi ya Mungu, Mahali pengine amesema mtu akimpenda si mke wake, akimpenda si nani, akimpenda alistahili. Lazima nafasi ya kwanza awe nani? Nafasi ya kwanza awe Mungu. Hakikisha nafasi ya kwanza ni Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa anafundisha somo la ndoa na nyumba, nikifundisha naambia mwanamke, unapomwambia mume wako, unapomwambia mume wako, unapomwambia mume wako, unasema kwanza kwenye nafasi ya kwanza ya moyo mume wangu, Mungu kaa wewe. Kaa wewe kwanza kwenye nafasi ya moyo wa mume wangu. Kaa wewe. Alafu nafasi ya pili naingia mimi kwa imani. Najiingiza kwa imani. Nafasi ya kwanza Mungu Baba, mume wangu ampende Mungu kuliko chochote. Nafasi ya pili naingia mimi, ndo anipende mimi. Nafasi ya tatu ni watoto. Sema amina. Sema amina. Nafasi ya nne ndio mama na baba na wengineo. Lakini nafasi ya kwanza Mungu Baba. Nafasi ya pili mama, jiingize. Ukiona mume wako haeleweki, jiingize kwa nguvu. Kusanya vyote vilivyojaa kwenye nafasi ya pili. Ng'oa tupa kwa jina la Yesu, alafu jiingize kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafasi ya kwanza Mungu Baba atawale ndani ya mume wako. Hapo mume umempata, hapa mke umempata. Akitawaliwa na Mungu Baba, moyo wake ukimpenda Mungu kuliko chochote, umempata. Hata angelisafiri kwenda wapi huna mashaka. Hata angelikutana na machangudoa huna mashaka. Hata kwa sababu nafasi ya kwanza amejaa Kristo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mume wangu wakati anafanya kazi polisi, wewe tunakuwa si vijana, mimi na mume wangu hapo tu ni handsome. Ni handsome na handsome. Mvulana ni handsome, msichana beautiful.
Mwalimu, kwa nini unisaidie? Ni mwalimu. Handsome kabisa. Kwa hiyo yaani mambo mpaka alikuwa anamnunulia nguo. Anataka kabisa hii nguo ninunuliwa na secretary. Kanipa hii nguo. Ndipo mume wangu jivalie. Kwani usivae? Sikakupa. Sina mashaka sababu ndani ya mwaka amejaa Kristo. Secretary sio nani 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 hawana nafasi. Hakuna nafasi ya pili nimekaa mimi. Sasa secretary amekaa. Nafasi ya tatu amekaa watoto. Useme tena. Nafasi ya kwanza kae Mungu Baba katika mume wako. Amen. Amina. Amen. Alafu uwe mwaminifu kwenye mambo madogo madogo. Luka 10:19-17. Unajua watu wamesahau mambo madogo madogo. Kuwa mwaminifu kwenye mambo madogo madogo. Unapoambia mchungaji Jumatano njoo kwenye ibada, wewe makusudi kabisa hauji. Ama sio unampenda Yesu. Unatengeneza vazi lako. Makusudi nitaenda Ijumaa leo najisikilizia uvivu jamani. Mambo madogo madogo. Mambo madogo madogo. Uwe mwaminifu kulipa fungu la 10. Hapo watu wengine wanafanya kuchelewa kanisani ni sifa. Kuchelewa kanisani ni dhambi kama dhambi zingine. Kuchelewa kanisani wapenda ni dhambi kama dhambi. Hakikisha unagombana na kuchelewa kanisani, usipende kuwa unachelewa kanisani. Hapo fanya mazoezi ya kujinidhamisha. Lazima uwe unafanya mazoezi. Nyingine hii nataka niongelee kidogo afu nimalize. Kusoma neno, soma neno Kolosai 3:16. Neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo na lijae. Penda kusoma neno. Neno lipata nafasi kwenye moyo wako. Ndipo unapomjaza Kristo. Wakorintho wa kwanza 9:24-27 na Timotheo 4:7-8. Hebu soma Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika
Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Na wengine. Amen.
Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Shiriki taabu pamoja kama Kristo, mama wa Kristo.
Hakuna apiganaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia,
Mimi hiyo ndio naitaka sasa hapo.
ili ampendeze yeye aliyemwandikia askari.
Aliyemwajiri. Hakuna piganaye vita hapa jitoka kwenye shughuli za nini? Za dunia. Ila mpendeze aliyefanya nini? Aliyemwajiri.
Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Hata mtu akishindana kwenye michezo hapewi taji asiposhindana kwa nini? Kwa halali.
Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
Katika mambo yote. Paulo anamuonya Timotheo. Sasa kitabu cha Timotheo. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. Askari aliye vitani hajiingizi katika shughuli za dunia, maana lengo lake ni kumpendeza yeye aliyemweka kuwa askari. Hata mwanariadha hapewi, bibi yangu Yesu, hata mwanariadha hapewi taji asiposhindana kwa kufuata sheria. Hapewi taji. Yampasa mkulima mwenye bidii ya kazi kuwa kwanza kupata mavuno. Ni lazima ujinidhamishe. Lazima ujinidhamishe. Amen. Kuna mahali pengine nilifundisha binti mmoja akawa anamwambia mama mchungaji, hivi kumbe mambo ya kiroho nayo ni kujitahidi, eh? Ni kufanya bidii. Mambo ya kiroho ni ya kufanya bidii kama vile unavyoona askari yuko vitani. Yaani hapa tuko vitani, tunashindana na shetani. Usiseme wewe shetani wewe kutoka mikononi mwa shetani, shetani amefurahi. Anatamani siku zote akurudishe kule. Urudi kumtumikia yeye. Sasa usipofanya bidii huwezi kushinda. Amen. Hebu soma Wakorintho 9, malizia hapo yenyewe utaendelea mwenyewe. Wakorintho 9:20-27. Wakorintho 9:20-27. Wakorintho 9:24-27. Wakorintho wa kwanza 9.
Biblia inasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja?
Hujui eti wote wanafanya nini? Wanashindana, wanapiga mbio, Lakini apokee tuzo ni nani? Ni mmoja.
Pigeni mbio namna hiyo ili ili mpate.
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Nyingine 27 mpaka 27.
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
Kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo,
Hao wanafanya hivyo wapokee taji la nani? Inayoharibika.
bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio
Paulo anasema napiga mbio vivyo hivyo, si kama sana.
vivyo hivyo, si kama asitaye. Napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu
Na utesa mwili wangu na kuutumikisha kwa ajili ya Kristo,
na kuutumikisha, nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe nisiwe mtu wa kukataliwa.
nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe nisiwe mtu wa kukataliwa. Paulo anautesa mwili, anautumikisha akiogopa asije kama mtu wa nini. Sasa rafiki yangu, kama wewe ni msoma Biblia, kama huwezi kuwa na hofu kama mimi, ikiwa Paulo anaogopa kukataliwa na Yesu, hakuna mtume aliyechapa kazi kama Paulo. Lakini baada ya kuwa anafanya kwa kumwogopa, sasa akafanya akaachwa. Sasa akakosa ule ufufuo wa kwanza. Sasa akachukuliwa katika aibu, akakataliwa na Yesu. Sasa unafikiria kuingia mbinguni bila wewe kukazana kujiweka tayari? Kuingia mbinguni sio lele mama. Watu wamefikiria kama ni mzaha. Kuingia mbinguni sio lele. Wapendwa, sio lele mama. Lazima tukae kwenye utakaso. Kama unatamani kumwona Yesu siku moja, kuingia mbinguni sio lele mama. Lazima ufanye bidii ya kujionyesha umekubalika mbele za nani? Mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Najua mtu nimehubiri vile ambavyo masikio yako hataki kusikia, lakini nakwambia hivyo ndio vyenyewe. Sema amina. Hivyo ndio vyenyewe. Fanya bidii kwenye mambo ya kiroho, maanisha usiku unakuja hutaweza kufanya kitu. Amen. Wakati mwingine unaponiona hivi, unaona kama nilichezea kwenye ujana, nilicheza sana. Yaani najiona kama nilikosea. Yaani najua sikufanya vizuri. Sasa wewe bado kijana na miaka haigandi. Miaka inakwenda, kama kuna kitu kilichoganda ni miaka. Siku moja nikamuuliza kijana wangu, "Wewe una miaka mingapi?" Akaambia ana miaka, akacheka. Nikamwambia umebakiza miaka mingapi kwenda 70? Japo anasema ni 70 ni ya Daudi. Akacheka. Nikamwambia ni kufumba na kufumbua umefika 70. Kufumba na kufumbua umefika 70 na umekaa kwenye kiti hicho. Usipomaanisha. Sasa ukishafika 70 utajikuta huwezi kufanya kitu. Kwa sababu ulicheza kwenye ujana. Ulicheza kwenye ujana wako. Ujana wa kuchapa mbio, ujana wa kukesha, ujana wa kuomba, ujana wa kufanya kazi ya Mungu, ujana wa kupita mitaani unashuhudia, ujana wa kufanya kazi ya Mungu sawa sawa. Unajitengenezea mwenyewe vazi lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana niangalia hata kusema amina. Hataki kusema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatiana moyo. Amen. Anasema muonyane, muhimizane. Saa hii ndio saa wewe kuamka mama. Binti, naona kwa mama wote ni watoto watoto. Ni kunyanyuka na kupita mitaani kushuhudia kama mna akili nzuri. Msifikiri sisi tunafika hapa tumeanza kushuhudia vilabuni. Japo najiona kama sifanya kitu, lakini ujana wangu mimi nilishuhudia vilabuni na shuhudia. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako jiweke tayari. Kila siku. Kila siku jiweke. Jiweke tayari. Ningeweza kusema na kitabu cha mama, lakini ujumbe ulipiga moyoni sana. Kwa kuwa ulipiga moyoni nikasema sitasema na kitabu cha mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama mpo? Wamama mpo? Tusimame kwanza tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Tukishamshukuru Mungu tuingie kwa mama, si ndio mama? Tuingie kwa mama. Mwambie leo siku ya leo itoe sadaka kwa Yesu. Itoe sadaka kwa Yesu siku ya leo. Amen. Bwana u sehemu ya Katika safari utatembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika utatembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari utatembea na wewe mahali hapa sikuta ili niheshimiwe na yani ute mateso sawa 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 na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe eli mateso sawa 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 na wewe niongoze safari mbele nichukue mlango ni wa mbinguni Yesu ni niongoze safari mbele nichukue mlango ni wa mbinguni Yesu Yesu niingie na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe mlango. Hallelujah, hallelujah. Oh, pamoja na wewe, pamoja na wewe Yesu mlango niingie na wewe. Wote Baba, katika jina la Yesu. Hakika Baba, tunaibariki jina lako, tunatukuza jina lako. Tunajua kwamba maneno haya sio maneno ya kibinadamu, ni maneno yako Yesu. Haleluya. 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 Yesu, tusaidie watoto wako. Lisaidie kanisa lako Bwana. Lisaidie kanisa lako Jehova. Tuko miguuni pako Bwana. Tuko miguuni pako Yesu. Tuko miguuni pako Kristo. Tusaidie Baba. Tusaidie kanisa lako, tusijisahau. Tusijisahau, tusijisahau, tusijisahau. Tujue kama Yesu kurudi kwako ni kufumba na kufumbua, ni kufumba na kufumbua Bwana. Nisaidie kanisa lako, nikupe nafasi ya kwanza katika mioyo yao. Baba, hata unafanya hivyo Bwana. Sana unafanya hivyo Jehova. Sana unasaidia mabinti wale, sasa vijana wale, wabadilishe kwenye wokovu, wabadilishe kwenye wokovu, wabadilishe Bwana, wabadilishe Kristo. Sana unasaidia mama wale, wabadilishe kukutumikia wewe, watoe nafsi zao, watoe miili yao kama Paulo amesema, na utesa mwili wako kwa ajili ya Kristo. Baba, sana unafanya hivyo Bwana. Baba, tunajua kama tunaweza mambo yote katika tutiaye nguvu. Ni katika Yesu na kushukuru. Wote tuseme amen. Amina, mshangilie Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana.